Kelele moja kwa Amina. Honestly, ni furaha sana kubwa kwangu. Kama ambavyo uliniamini na mimi nikakuamini. Amina leo kuna mzigo ameutua. Na Amina niamini, kuanzia leo sidhani kama hatutajuta kukujua. Kwa sababu hatuja kukatisha tamaa. Niwakumbushe, tuwalee watoto wetu na wale ambao walitupa ruhusa za kuja hapa leo. Alafu miongoni mwa fursa tunazozipata ni pamoja na hizo ruhusa. Hello? Miongoni mwa fursa hizo ruhusa ni fursa. Asa kama ulikuja afu ukarudi, shoga ya Kidawa nikupe pole. Kingine tumetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza wengine. Amina hapa leo amekuja ametupika. Tumepikika hatujapikika? Tumeiva hatujaiva? Na huo uwezo kuonyesha kwa heshima na nidhamu ndio kilichotokea hapa. Madam Glory, ndo mara ya kwanza nimekuona. Tuko hapa. Nafikiri sijajitambulisha, naitwa Madam Latifa Makau Shehoza. Ni mwenyekiti jukwaa la wanawake linajulikana kama Tanga Women's Gala. Lakini nimekuwa mentor kwa wengi, nimekuwa mama mlezi wananiita kwa wengi, lakini pia ni rafiki mwaminifu. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana. Na kwa sababu umetoka Arusha, mimi niseme sisi tuna karibu. Karibu Tanga, Tanga ni raha na tuna chai ya nazi mjini. Kwa hiyo kwa muda utakao kuwa Tanga, Amina ni shahidi, naomba madam asiondoke kabla hajanywa chai ya nazi. Mimi nimepewa muda wa kutoa shukurani, lakini kama ninavyosema, ukiondoka na kitu unaweza kuumwa. Nimepata hii nafasi niseme nashukuru kwa niaba yenu, lakini kama ambavyo nimesema, Amina, sisi hawa wote ni mashahidi mbele ya Mungu, tumeridhika kwa ambacho tumekipata. Kwa hiyo nikutie moyo, tuendelee, kwa sababu the mental health is real, na sio kwa ubaya. Kama hivi ambavyo tumeletewa wawezeshaji waliotoka kwenye taasisi za fedha, tukisikia mambo ya pesa pesa tunapona, si ndio? Maana mtu hata kama ni mkichaa kimeraruka, ukishamwekea mchongo wa pesa hapo mbele, kila kitu kinaenda sawa, si ndivyo? Sasa hivi tutavipata kwa kujifunza, kwa kutoka, kwa kuitika. Wasistruggle hao ambao wanafanya vitu kwamba ni lazima aminyane aminyane, akichoka yeye ile delivery haiwezi kuwa nzuri. Lakini katika hali ya utulivu tuwape wanaotuandalia, sisi tuende tukawa mashahidi, kwa sababu najua wengi mpaka tunapewa hulka ya watu wa Tanga. Imagine why tumeshatoka huko kwenye halafu halafu. Kwa hiyo Amina, we are ready to go. Kwa hiyo mimi ni kuahidi na kama champion, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wale ambao ni wabishi. Mimi ukinikatisha tamaa utabaki wewe, yaani nitakukatisha wewe tamaa. Kwa hiyo tutasimama kidete. Nipo hapa as your anchor support kuhakikisha tunabadilisha hizi mindset, kuhakikisha tunaondoa msongo wa mawazo kuhusu pesa. Pesa zipo jamani. Zuhura wanakuja, sijui madam nani pale wanasema zinahitaji utaratibu, nidhamu na taarifa. Huwezi kuzipata ikiwa unaishia kwenda kwenye harusi. Huwezi kuzipata ikiwa unaishia kwenda kwenye vijamvi. Hizo taarifa, hiyo michongo ni mahala kama hapa ndio panaweza kumtoa mtu pale alipo na kumsogeza. Kwa muktadha huo mimi niseme asanteni wanawake na uchumi na nguvu ya mwanamke. Mama asanteni.